Uje Mfariji, uje Roho Mtakatifu, uje Mfariji. Uje Baba wa maskini, uje Mfariji. Roho mtoa wa vipaji, uje Mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje Mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje Mfariji. Urafiki mwema sana, uje Mfariji. Umfutaji wa machozi, uje Mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje Mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje Mfariji. Uwe mwanga wa mioyo, uje Mfariji. Tuangaze toka mbingu, uje Mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje Mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje Mfariji. Tia nuru akilini, uje Mfariji. Na upendo mioyoni, uje Mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje Mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje Mfariji. Osha machafuko yetu, uje Mfariji. Na kuponya majeraha, uje Mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje Mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje Mfariji. Ulegeze ukaidi, uje Mfariji. Washa moto ubaridi, uje Mfariji. Uje Roho Mtakatifu, uje Mfariji.
Askofu kwa ujumla, lakini ushirikiano na mapadre wetu na ushirikiano pamoja na waumini kwa ujumla. Tumepata mapokezi mazuri sana hapa Shenzema siku hii ya leo, na tunawashukuru sana waumini wote kwa ujumla. Asante sana. Mungu atubariki sana.
Tunafanya jubilei ya miaka 75 iliyoanzishwa na wamisionari shirika gani ambao walikuwa wa kwanza kufika huku Ujerumani?
Ni kweli parokia hii ya Chenzema Maria Mshenga, msimamizi wa parokia, imeshaadhimisha miaka 75 na mwaka jana tulikuja kufanya sherehe hiyo ya miaka 75 ya Ukristo hapa Mchenzema. Ni wamisionari wa Holland ambao ni wa shirika la Holy Ghost ndio walioinjilisha hapa Morogoro na hata huku Mchenzema. Na niseme tu kwamba ni walipofika wale wamisionari kule Bagamoyo, basi walienda kwenye parokia mbalimbali na kuanzisha parokia misioni au parokia. Na unaweza ukaja kushangaa kwamba jimbo la Morogoro linatimiza miaka 70 mwaka huu mwaka uliopita. Jimbo la Morogoro limetimiza miaka 70 kwa sababu lilianzishwa rasmi kama jimbo mwaka 1953. Lakini kabla yake kulikuwa ni kama vicariate toka Bagamoyo, manake Bagamoyo, Dar es Salaam, Zanzibar ilikuwa karibu ni jimbo moja. Kwa hiyo lakini majimbo rasmi kabisa yalianzishwa mwaka 1953. Kama mnakumbuka vizuri, tulishaadhimisha miaka 150 ya Ukristo hapa Tanzania mwaka 2018. Sasa kwa nini sisi tuadhimishe miaka 75 au 70? Ni kwa sababu mgawanyo ule wa majimbo ulikuwa bado haujakamilika. Kitaifa tumeadhimisha jubilei ya miaka 150 ya Ukristo tayari imeshapita toka 2018. Lakini kama majimbo hasa kwa jimbo la Morogoro ambayo limeanzishwa sasa kama jimbo la Morogoro mwaka 1953. Na kwa hiyo sasa tuna miaka 70, tunajiandaa kwa jubilei ya miaka 75 kama jimbo. Lakini kama parokia ya Mchenzema tayari wameshaadhimisha miaka 75 kwa sababu wamisionari walishatangulia kuja huko.